Mambo ni mazuri. Basi wageni waalikwa, hizo ni porojo tu, lakini kwa sasa tunakiendea kile kipengele cha utambulisho. Tufahamu familia ya Bwana Justin, lakini pia tutafahamu familia ya Alice, Mrs. Justin. Namna hiyo. Siku zote mwanaume ndio huwa anaanza. Bana, mwanaume ndio alianza kuchokoza mambo ile chini ya mwembe nini na nini, upako kaingia. Karibu sana. Tambulishe familia yako, lakini pia umtambulishe mkeo kwa familia yako. Alafu baadaye Alice utamtambulisha mmeo kwa familia yako, alafu tutambulishe wanafamilia wote. Karibu sana.
Bwana. Sasa nafikiri ndio muda rasmi wa utambulisho. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Imekuwa ni muda mrefu sana tumekuwa tukipambana kwa ajili ya harusi na wanakamati wenzangu. Nafikiri muda umefika sasa, ni muda wa kuburudika na kusherehekea. Hivyo basi naanza na utambulisho. Aliyoko kushoto kwangu huyu kwangu ni kama usingizi wangu kwa kweli, ni rafiki yangu, mke wangu, amekuwa ni mtu mnyenyekevu kwangu. Kwa hiyo kwangu ni mtu muhimu sana. She's the best kwa kweli. She's the best. Anaitwa Alice Fares, ndio nyuma.
Huyu hapa huyu nampenda, huyu hapa huyu ananipenda.
Vile vile napenda kumtambulisha best man wangu, anaitwa George Hore. Naomba wapungie mkono. Baada ya hapo nafikiri napenda kuwatambulisha familia yangu. Nikianza, amekuwa muhimu kwangu toka nifike Kigoma hapa, amekuwa mshauri wangu kama mzazi wangu kwa kweli. Yaani ni bosi wangu vile vile ni mzazi wangu nikiwa Kigoma hapa. Naomba nimtambulishe kwenu Mr. Dickson Siso, naomba wasalimie. Vile vile kuna mzee mwingine ambaye kwangu amekuwa ni mtu mshauri mkubwa na amekuwa akinishawishi sana, anauliza kijana wangu, mbona huowi? Namwambia mzee, tulia, bado sijapata chaguo langu. Napenda nimtambulishe kwenu mzee Ntia Magwa, naomba wasalimie. Baada hapo napenda kuwatambulisha familia yangu ambao wamesafiri, wametoka wengine Dar es Salaam, wengine Kagera. Naomba nimtambulishe kwanza mama yangu mdogo kabisa, mama yangu mdogo mpendwa anaitwa Mama Diana, naomba wasalimie. Baada hapo napenda kumtambulisha dada yangu kabisa mkubwa ambaye kwangu naona ni kama mzazi wangu vile vile. Anaitwa Rosemary Nzuki. Kuna dada yangu mwingine kabisa mkubwa anaitwa, naomba nimtambulishe kwenu dada Zenda Solomon, naomba wasalimie. Vile vile kuna dada yangu mwingine anaitwa Ruth Nzuki, naomba wasalimie. Vile vile nipende kumtambulisha dada yangu mwingine kabisa, ametoka Ngara huyu, amesafiri kutoka Ngara mpaka huku, anaitwa Mama Daudi. Hebu Sana sana Mama Daudi, naomba wasalimie. Nafikiri upande wa dada zangu wameisha. Sasa nije kwa kaka zangu. Kuna dada okay. Kuna dada zangu wengine hapa nilikuwa siwaoni, nikajua labda hajafika ukumbini. Kuna dadangu mmoja rafiki yangu sana anaitwa Jeni Nzutu, naomba wasalimie. Anaitwa Lilian Nzutu, naomba wasalimie. Kuna mwingine hapa. Huyu nilikuwa sijamuona leo. Huyu anaitwa Nadia. Nadia, salimie bwana. Dogo yangu. Nafikiri kwa dada zangu naona wameisha. Sidhani kama kuna mwingine. Baada hapo nije kuna Kagera. Naanza kabisa na kakangu mkubwa kabisa anaitwa Kaka Bosi, naomba usalimie. Baada hapo kuna kakangu mwingine Simoni super. Jafet Wilson. Hajafika? Yuko dukani? Okay, sawa. Kuna kakangu mwingine anaitwa Joakim Shombo, naomba wasalimie. Simama wasalimie. Vile vile napenda kutambua uwepo wa shemeji yangu, naye amesafiri kutoka Kibaha amekuja huku kwa ajili ya shughuli yangu. Anaitwa Robert Hussein, naomba wasalimie. Vile vile ndugu zangu waliosafiri nafikiri wameisha. Sasa napenda kumtambulisha kakaangu kabisa huyu. Huyu hapa anaitwa, huyu kwangu ni mtu muhimu kwa sababu amekuwa mfano kwangu. Shule zote alizopita na mimi nimepita huko. Kwa hiyo amekuwa kama role model kwa wangu, yani si msemeji. Shule alizosoma na mimi ndio shule nilizosoma hizo hizo. Alikuwa akifaulu na mimi natia juhudi ili na mimi nifaulu. Kwa hiyo amejikuta kwangu ni kama yani ni mtu ambaye anaongoza njia. Anaitwa Justus Nzutu. Baada hapo napenda kuwatambulisha staff mate wenzangu, wafanyakazi wenzangu popote walipo. Naomba wasimame, wasimame popote walipo. Kigoma Sekondari mpo? Vile vile napenda kuwatambulisha majirani. Vile vile napenda kumtambulisha wakiniongoza kwangu kiroho. Wamekuwa wakinishauri, wamenisaidia mambo mengi kwa kweli.
Sawa sawa.
Napenda kumtambulisha mchungaji wangu, Mchungaji Nathanaeli, naomba usimame wapungie mkono. Na vile vile napenda kumtambulisha mwinjilisti wangu, Mwinjilisti Liberatus, naomba usalimie. Vile vile napenda kuwatambulisha kuna wazee wa kanisa wote popote walipo, naomba wanaweza kasalimia na wazee wa kanisa, kanisa la Bangwe, wazee wa kanisa kama wapo wanaweza kusalimia. Naona wapo hapo. Nafikiri nimemaliza.